Na huu ni wakati mwingine mzuri kabisa ambao Mungu ameutengeneza na kuuandaa mwenyewe. Ameandaa kwa ajili yangu mimi pamoja na wewe kwa kile ambacho anakiachilia madhabahuni pake. Mungu ni mwaminifu sana. Anachokiachilia ni kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na yeye mwenyewe. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nilipata wakati mzuri kabisa wa kuzungumza na wewe kwa habari ya kuwa makini na matumizi ya kinywa chako, na hasa zaidi kuzingatia eneo ambalo unatakiwa unyamaze kwenye eneo la kunyamaza na unatakiwa uzungumze kwenye mazingira ya kuzungumza. Kuna baadhi ya vitu ambavyo niliviachilia kwako na Roho Mtakatifu alitupitisha kwenye maeneo mengi sana kuhakikisha namna gani ambavyo tunatakiwa tuzingatie swala la majira na nyakati, kwa sababu hata kitabu cha Mhubiri sura ya 3, ukisoma mstari wa 7 pale kuna kitu ambacho kimeandikwa na kinaleta maana kubwa sana kwenye maisha yetu. Anasema kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kunena. Sasa kwa bahati mbaya sana watu wengi wamekuwa wakinena nyakati za kunyamaza na wamekuwa wakinyamaza nyakati za kunena, na hapo ndo haribifu linapotokea, ama hapo ndo shida inapotokea, pale ambapo unanyamaza kwenye muda wa kunena, ama pale ambapo unanena ama unaamua kuzungumza kwenye wakati wa kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu ambacho tunapaswa kukizingatia sana, sasa hivi tupo kwenye nyakati ambazo uharibifu wa adui unatumia njia nyingi sana kuhakikisha unakukamata na kukupata. Sasa kati ya eneo ambalo limekuwa likiwakamata watu wengi na adui amekuwa akiwaweza watu wengi ni kwenye eneo la watu kuwa wazi kwenye mambo yao, watu kujifunua kwenye mambo yao. Unajua, ili mtu akupate lazima apate information zako, apate taarifa zako, ili adui akupate kiurahisi. Adui akupate kiurahisi. Naomba sasa nianze kuingia ndani kidogo katika kukufundisha hivi vitu. Ili adui aweze kukukamata lazima azipate taarifa zako, kwa sababu taarifa zako ndo ushindi kwake wa kujua yeye anadili na wewe kwenye eneo gani. Na nitakueleza kwa ufupi kwa habari za Samsoni. Kwa ufupi hatutasoma, nitakupitisha tu juu kwa juu nikuonyeshe namna ambavyo Samsoni aliendelea kulinda ule ushindi wake, ile siri ya mafanikio yake, ule unadhiri wa Mungu ndani yake. Aliendelea kuulinda kwa sababu hakukuwa na taarifa zozote ambazo zimetoka nje na zinamuhusu yeye. Manake kuna taarifa fulani alikuwa amezihifadhi, walikuwa wanamjua, Delila alikuwa anamjua, lakini alikuwa anamjua kwenye mipaka fulani, hakuzidi sana kumjua kwenye baadhi ya vitu vingine. Au watu wengine wa Filisti walikuwa wanamjua, lakini wanamjua ni Samsoni, wanaishia kwenye mipaka fulani, walikuwa hawamjui kiundani. Yani kuna taarifa ambayo watu walikuwa hawaijui kwa habari ya Samsoni, lakini ndo kitu ambacho kilikuwa kinatafutwa sana na adui. Ndo kitu ambacho kilikuwa kinatafutwa sana na adui. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Ni moja kati ya tatizo kubwa sana ambalo watu kwa bahati mbaya sana wameshindwa kuelewa na wamekuwa wakijiachilia sana. Taarifa zako nyingi umekuwa ukiziachilia wazi, mambo yako mengi umekuwa ukiyaweka wazi, vitu vyako vingi umekuwa ukiviweka wazi, as you think kwamba everybody is happy for you. Everybody is happy for you. Kila mtu yuko na furaha na wewe. Everybody is not happy for you. Na nikupe siri kwamba asilimia kubwa sana ya watu hawafurahishwi na maendeleo yako, hawafurahishwi na hatua zako za maendeleo, hawafurahishwi na kuendelea kwako. Asilimia kubwa sana ya watu, adui anachokitafuta kwako ni taarifa. He is looking for information. Adui anatafuta taarifa ili akupate. Watu wangapi leo hii mambo yenu yameharibika kwa sababu ulijiexpose kwa mtu, ulijiweka wazi kwa mtu? Watu wangapi leo hii ndoa zao zimeharibika kwa sababu kuna vitu ambavyo haukupaswa kuvizungumza kuhusu ndoa yako, lakini ukavizungumza. Leo hii ndoa yako iko wapi? Leo hii ndoa nyingi zinapitia migogoro kwa sababu kuna vitu ulivi-expose, kuna information, kuna baadhi ya taarifa na mambo yako uliya-expose ukayaweka wazi, mambo yako yakaharibika. Yakaharibika kabisa. Kuna vitu vya kukaa navyo. Laiti Samsoni asingetoa taarifa ya siri ya nguvu ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye nywele zake, leo hii tungekuwa tunazungumza mengine. Samsoni angeendelea kuwa na maisha marefu. Samsoni angeendelea kumtumikia Mungu kwa ukubwa. Samsoni angeendelea kuwanyanyasa maadui zake. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Lakini habari yake ikaishia pale pale baada ya kutoa taarifa ya ukweli wa siri ya nguvu zake. Maadui sometimes wanaweza wakaja kwako na wakawa na ushawishi mzuri sana, wakakupa maneno mazuri sana ili uweze tu kufunguka, wakakuelezea vitu vingi sana, hata wakakupa na ahadi ili uweze tu kufunguka kwa habari ya siri ya maisha yako, kwa habari ya siri ya mambo yako. Ndio maana sometimes ni lazima uwe na privacy, lazima uwe na ile hali ya usiri, basi uwe na kodi zako mwenyewe. Sisemi usizungumze na watu, sisemi usiongee mambo yako, lakini kuwa na mipaka. Unaongea na nani? Unaongea nini? Kwenye mazingira gani? Ni vitu vya kuzingatia sana.
Sio tu umenunua kiwanja unaanza tu kuposti posti, nilizungumza. Sio tu umeanzisha msingi unaanza kuposti posti. Unampostia nani kwa ajili ya nini? Sijui kama nazungumza kwa ukali, lakini tunatakiwa tupone kwenye hilo eneo. Tunatakiwa tupone kwa sababu wengi mnarudi madhabahuni, mnaenda makanisani kwa watumishi huko, wengine mnakuja hapa mnalalamika kuna vitu vyenu vimekwama, kuna roho za kucheleweshwa, sijui kuna nini, lakini you post too early. Yani kuna vitu unavi expose mapema sana. Kwa ajili ya nini? Kwa faida gani? Unajua kitu ambacho kinatukosti wanadamu sasa hivi na watu wa Mungu, tunakostiwa sana kwenye hilo eneo. Tunataka tuwaonyeshe watu wengine kwamba na sisi we are good, kwamba na sisi tuna kiwanja, kwamba na sisi tuna magari, na sisi tunaendelea vizuri. Watu wanapiga picha na mishahara yao. It is too bad. It is too bad. Tumefika mpaka kwenye hizo level za kuonyesha ulimwengu kwamba na sisi tupo, kwa sababu unahisi usipofanya hivyo ni kama watakuona wewe ni wa kizamani, we bado kumbe haujafanikiwa, we kumbe bado uko hivi, uko hivi, uko hivi. Sasa ni moja kati ya tatizo kubwa sana, na watu wengi wamekuwa wakipigiwa na adui hapo. Sasa mimi nakupa siri ambazo adui hata kupata tena. Hii ni siri ambayo adui hata kupata tena. Nataka ufanye practical. Ujifunze hiki kitu, unanielewa vizuri. Jaribu tu kunyamazisha mambo yako hata mwezi mmoja. Utaona adui zako hawatakuwa na updates yoyote kwenye maisha yako. Adui zako wataanza kuhangaika, lakini leo hii maadui zako hawahangaiki kabisa. Yaani anajua kabisa nataka nimpige huyu mama ama huyu dada, nataka nimpige kwenye eneo fulani. Anaingia tu kwenye Instagram yako, kuna vitu anakutana navyo. Anasema tu nataka nimpige huyu ndugu, anaenda tu moja kwa moja kwenye TikTok yako. Nilizungumza kwa ufupi kwa habari ya yule binti, nadhani nilipata taarifa yake, yule Mkenya, sijui anaitwa nani, taarifa yake ambayo alikuwa anajiexpose na vitu kama hivyo. Ni TikToker, mtu wa kutengeneza content kwenye TikTok. Akawa anajiexpose ujauzito wake, anakaribia kujifungua sijui na vitu kama hivyo. Sijapata nafasi ya kumfuatilia, lakini baada ya lile tukio kutokea, kuna kitu nikajifunza pale. Kuna kitu nikajifunza pale, na Mungu akusaidie uweze kupona. Unajua wakati mwingine utajiexpose to the level ambayo hata Mungu sasa atafanya nini? Kwa sababu sio kwamba Mungu alishindwa kumsaidia Samsoni baada ya kujiexpose, lakini siri zingine ni za kwako na Mungu. Sasa kuna kodi moja ambayo Roho Mtakatifu nadhani ananipa hapa. Kuna vitu vingine ni it is personal kati ya wewe na Mungu wako. Sijui unaelewa. Kwa mfano mtu kama Samsoni ilikuwa ni too personal, yani ni jambo la kimungu kabisa lile. Mungu kuficha siri za nguvu kwenye nywele, it was too personal. Na hiki kitu Mungu alikiandaa tangu mapema, alikiandaa tangu Samsoni yuko tumboni mwa mama yake. Kuna maelekezo ambayo mama yake Samsoni alipewa ya kwamba hiki usile, hiki usinywe. Kuna maelekezo alipatiwa kwa sababu Samsoni alikuwa anaandaliwa, na aliandaliwa tangu zamani, tangu akiwa tumboni mpaka anakuja kutoka, malezi aliyopewa mpaka anakuja kuwa mtu mzima. Mungu anakuja kuwa proud na yeye kwa kuwapiga maadui wa Filisti. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Lakini some information ambazo utakuwa unaziachilia ndo zinakuja kudestroy mambo yako. Huyu binti si ndo nikapata taarifa ya kwamba amekufa. Nimepata tu taarifa mtandaoni, wala sijatumia muda mwingi kufuatilia, lakini nikajaribu kuangalia chanzo. Kinasemekana, na mimi nimeona kinasemekana kwamba kuna mtu tu na hata hawamjui, aliandika tu. Nikasema nitakuja kulifundisha hili baadaye, naomba tu nipite hapa kwa ufupi. Aliandika tu kwenye comment ya TikTok yake, na kitu alichokiandika ndo kitu ambacho kimekuja kutokea, ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa watu hawakushtuka mwanzoni kwenye ile comment kabla tukio halijatokea, lakini tukio lilipotokea ndo watu kama wakashtuka. Mtu tukaandika, I promise you that you will never make it to the final labor room. You will never make it. Mtu tu akaamua kuandika. Ameandika hivi kwa nini? Kwa sababu amemwona huyu binti ni mjamzito na inaonekana yuko dakika za mwishoni kabisa kwenda kujifungua. Sasa huyu binti asingejiexpose, kwa mfano tu asingejiexpose, huyu adui angejuaje kama huyu binti ni mjamzito? Au angejuaje kwamba amekaribia siku za kujifungua? Angejuaje? Kwa nini tunatumia mitandao to that level ambayo inatuharibia maisha yetu? Kwa nini? Mbona kuna vitu vya kuandika kwenye mitandao? Mbona kuna maneno mazuri ya kimungu ya kuandika? Mbona kuna vitu vizuri vya kuposti vizuri tu kwenye mitandao? Mbona kwa nini usiposti tu mambo yako mengine, labda promotion sometimes ya biashara yako, lakini kuna vitu sio vya kuposti. Sometimes kama unaona hauwezi, ili jambo ni gumu, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Lakini maisha yako ni maisha yako. That is your life. Maisha yako ni maisha yako. This kind of information ambazo unakuwa unazitoa ndo zinakwenda kumpa adui nguvu ya kukurudia na kukuharibu. Hizi taarifa ambazo unaendelea kuzitoa kwetu, unaendelea kuziachilia mtandaoni. You are too comfortable unaziachilia mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't post everything. Kila kitu usikianike status. Kila kitu usikianike kwenye mitandao. Unawafanya watu wakujue zaidi. Na kwa nini watu wakujue zaidi? Lakini pia unawapa maadui zako nafasi. Nikwambie tu siri moja, adui yako hana uwezo wowote wa kukuataki kwenye maisha yako kama hana taarifa zako. Sijui kama kuna mtu anaelewa hiki.
Adui asiyekuwa na taarifa zako hawezi kukuattack, hawezi kukupata. Naweza nikazungumza kwenye eneo la kitaifa sasa, kwenye level ya kitaifa. Ili taifa moja liweze kupambana na taifa lingine, labda mfano vita na vitu vingine kama hivyo, ni lazima taifa moja lipate taarifa za kutosha kuhusu taarifa za taifa lingine. Manake kuna watu maspai, kuna watu watatumwa kwenda kuchunguza taifa, kwenda kuchunguza ulinzi wao ukoje, mipaka yao ikoje, wapite wapi, wataingilia wapi, uongozi wao ukoje. Kuna vitu vingi sana vitachunguzwa. Halafu baada ya hapo unakuja kushangaa hili taifa mbona kama ni dogo sana, lakini mbona limekuja kuvamia na likapiga taifa lingine kubwa, iliwezekanaje, ilikuwaje? Lakini ukweli ni kwamba kuna taarifa ambazo zilipatikana. Hivi vitu mbona vipo hata kwenye Biblia? Mbona Joshua alituma wapelelezi, nendeni mkaipeleleze ile nchi? Manake walivyorudi wakaja na taarifa ya kwamba kuna hiki, kuna hiki. Ni kweli kuna maziwa na asali, ni kweli kuna matunda mazuri, kuna ardhi nzuri, lakini kuna majitu, kuna watu ni wakubwa sana, kuna hiki na hiki kinaendelea, uongozi wao uko hivi. Wakaleta hizo taarifa ili wasiende kichwa kichwa. Sijui unaelewa. Manake kitu kinachotafutwa ni taarifa. Mtu wa Mungu, taarifa. Adui anatafuta taarifa yako akupate. Tunza taarifa zako. Sijui niongee kwa lugha gani. Rabo shenderebo saka. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Taarifa zako ndo zinatafutwa. Acha kuachilia taarifa zako kwa mtu yoyote. Acha kuachilia taarifa zako mahali popote. Acha kuachilia taarifa zako tu mitandaoni kienyeji yenyeji. Nisikilize nikwambie kitu. Maendeleo yako ni ya kwako na Mungu. Acha kila level, kila level, kila level, kila level una expose, kila level unajiachilia, unajiweka wazi, kila level. No, no, no. Kuna vitu tu baki navyo. Kwa nini tu usije kutuambia kwamba hatimaye unamshukuru Mungu umeingia kwenye nyumba yako mpya? Wewe unadhani nani ataipiga nyumba yako ambayo tayari imeshakuwa matured? Hiyo ni baraka ambayo tayari imeshakuwa matured. Lakini unaanza kutupostia unanunua kiwanja, unatupostia unaanza ujenzi, unatupostia unanunua material unapeleka kwenye ujenzi, unatupostia sijui ndio unaanza kuhamishia vitu, unatupostia. Maana ni baraka ambayo haijawa matured bado, ni rahisi ikapigwa na ikaanguka. Nisikilize. Wengi sana nyumba zenu leo hii hazijakamilika kwa sababu mmeexpose mapema, mapagara yamebaki mapagara kwa sababu ulianza kuexpose mapema. Watu katika ulimwengu wa roho wanatia lock. Wanatia lock. Watu kwenye ulimwengu wa roho, sijui uko na mchumba wako hata hamjafunga ndoa, hamjafanyaje, mnajiexpose mapema. Watu kwenye ulimwengu wa roho wanapiga lock. Unashangaa uchumba wa miaka mingi, unashangaa unaingia kwenye uchumba baadaye unaharibika. Sio unashangaa vitu gani haviendi kwa sababu watu wamepiga lock katika ulimwengu wa roho. Wamepiga lock. Wamepiga lock. Watu wametia ufunguo. Tuone kama utaendelea kwa sababu umewapa taarifa. Natamani nizungumze kwa upana sana kuhusu hii habari, lakini tutaendelea baadaye. Hakikisha unabaki kwenye YouTube channel yetu. Kuna vitu nitazidi kuvifundisha vya undani sana, vya kindani sana, vya kindani sana, na vitakusaidia. Maarifa ya kimungu ndani ya siri za Biblia. Kuna siri fulani ambazo Roho Mtakatifu anaziachilia kwa ajili ya watu wake, especially namna ya kuishi kwa nyakati tulizonazo, namna ya kuishi kwa hizi nyakati tulizonazo. Hizi sio nyakati za kujisahau sana. Nilikwambia mwanzoni ya kwamba adui anafanya kazi kwa njia nyingi, kwa njia nyingi ili awapate watu, hasa zaidi watu wa Mungu, watu wanaojiita waliookoka, Wakristo. Tuwe makini, tuwe makini. Nataka nikufundishe kuishi salama kwenye dunia isiyo salama. Natamani nikusogeze hapo. Kuishi salama kwenye dunia isiyo salama inawezekana. Hasa hizi ni moja kati ya, ama ni baadhi ya kanuni ambazo ni lazima uzifuate. Ni lazima uzifuate. Kwa sababu hata usipoposti ni nyumba yako, hata usipoposti ni gari lako, hata usipoposti ni watoto wako, bado furaha inabaki kwako. Unataka umfurahishe nani mwingine? Maadui ni wengi kuliko marafiki. Be careful. Maadui ni wengi kuliko marafiki. Be careful. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Somo linaendelea. Tafadhali hakikisha unaendelea kuwa pamoja nasi kwenye YouTube channel yetu ya Siri za Biblia, lakini pia unaweza ukasubscribe ili tunapoendelea kufundisha hivi vitu basi iwe rahisi pia kuvipata. Kuna mafunuo mengi ambayo Roho Mtakatifu anayaachilia especially kwenye hili eneo, ili ufanikiwe 2024, ili ufanikiwe mwezi huu, ili ufanikiwe mwaka huu, ni lazima uzingatie hivi vitu. Kuna vitu vya kupeleka hewani, mtandaoni, kuna vitu vya kupeleka kwa watu wakujue, lakini kuna vitu baki na familia yako na kuna vitu baki navyo mwenyewe. Kuna vitu baki navyo mwenyewe. Watu wakikujua sana ndo rahisi kukudestroy. Watu wanapokujua sana ndo inakuwa rahisi kukuangamiza. Lakini wakikosa some information hawatakupata, hawatakuweza. Amini ninachokwambia. Roho Mtakatifu awe juu yako na akuongoze kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Na baadaye nitaomba kwa habari ya watu ambao walisha expose vitu vyao na uharibifu ukatokea. Wengi sana, ndoa zimeharibika, kazi, nazungumza kwa habari ya biashara, wengine hata afya zimeharibika kwa sababu kuna vitu ali expose. Mambo mengi, uchumi wako umeyumba, kuna vitu uli expose, uliviweka wazi. Nitaomba kwa ajili yenu vitu ambavyo vimeharibika, Mungu akapate kuachilia neema ya kurejeshwa kwa vitu vyenu Kuna mtu ananielewa? Mungu akulinde, akutangulia, kuongoze, awe nawe, akupiganie na aweke umakini ndani yako wa kuelewa ni majira gani ya kuzungumza na ni majira gani ya kunyamaza, na cha kuongezea ni wapi pa kuzungumza na wapi pa kunyamaza, na nani unayezungumza naye na nani hapaswi kuisikia sauti yako na taarifa zako. Ni Pastor Innocent Mashauri hapa. Wakati mwema, tukutane baadaye. Shalom.
Yesu, Yesu, jina lako lina